Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mambo vipi?
Shwari kama kaa fresh kabisa.
Kama kaa. Barobaro, naona umekiwasha hapa Dodoma, umetisha. Yaani tangia jana pre-party umewasha. Leo asubuhi tena unawasha. Umepata muda wa kupumzika kweli?
Muda wa kupumzika nilipata japo haukuwa mwingi sana, lakini nilipata wiki sababu ni maisha endelevu kwangu mimi. Nafanya show kila siku za wiki, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kwa hiyo Mungu amenipa kifua cha ajabu, siwezi kuchoka yani.
Huwezi kuchoka.
Yeah.
By the way, jana watu wa Dodoma walikupokea poa sana na ukakiwasha sana.
Na nimefunga show pia.
Na ulifunga show. Tulimwona D-Voice alipanda pamoja na Macho Macho, lakini wewe kama umefunga ukurasa. Pengine nilitegemea nikuone pale na D-Voice na Macho Macho. Shida ilikuwa ni nini hapo kati?
Ile ni program ambayo waliipanga wenyewe na walikuwa wamearrange toka tumetoka Dar. Sasa mimi kwa sababu nilipewa kitengo cha kufunga show, nikasema mambo hata asiwe mengi, nitafanya tu vitu vya utofauti ambavyo wao hawajavifanya.
Yeah, maana kuna muda tulimuona alipanda Jinako, alipanda Whozu, alipanda Macho Macho, alipanda D-Voice. Lakini kategemea pia naye Singeli utakuwepo pale.
Sasa ilitakiwa nianze kuperform ndivyo wanipandishe. Ningepanda kabla ingekuwa sio surprise tena, kwa sababu msanii anapopanda anakuwa na ile welcome surprise, watu wanakuwa na surprise kwa sababu yake. Sasa ukipanda ya kwanza, ya pili, baada ya kufunga show hamna mvuto tena.
Hamna
Hamna mvuto. Kwa sababu na ndio maana msanii akifika kwenye show hatakiwi kuonekana kabla haja perform.
mvuto.
Anatakiwa ajifiche, aonekane jukwani.
Lakini D angekuita pale D-Voice, umeona kamuita Macho Macho pale.
Ile nyimbo wamefanya wote wawili.
Wamefanya wote.
Mimi sipo kwenye collab.
Mimi nikajua unaona support.
Kusupport sio tatizo. Sasa unasupport vipi hapo haupo kwenye collab? Kweli.
Lakini si Singeli One Nation wanasema
I know, au mliweza mimi ni katika wanangu Divorce mwanangu sana. Box mwanangu pia. Kwa hiyo ile ni arrangement ambayo kwa wamepanga.
wao wenyewe.
Jinako kaimba ile nyimbo ya Ganda. Whozu kaimba ile nyimbo ya Ganda. Mimi sipo kwenye collab, naimbaje? Sipo.
Kwa kamua mzee baba ukae pembeni.
Nilijiweka pembeni kwa sababu nikajua na mimi nina section yangu mwishoni ya kufunga show.
By the way, ulifanya poa sana, ilikuwa good. Hapo kwenye stage pia tumeona umeua pia. Kitu gani ambacho kilikuhamasisha sana kusema ngoja ni wasaidie hawa watu wa hali ya chini, ukatoa hela? Sasa hivi mpunga umetema. Watu wengine wanasema hapa pengine watafuta attention au pengine ni creativity ambayo umekuja nao, ubunifu, au pengine umeamua kutoa msaada kweli.
Cha kwanza ni kutoa hapo tu, sitafuti attention. Ndo msanii niogopa kuliko msanii wote unamjua wewe wa Singeli.
Naelewa.
Wakijua barobaro yupo, mimi sianzi show. Nikianza mimi anayefuata nyuma yangu atapata shida sana. Nilichofanya pale ni maisha yangu mimi ya kawaida, kwa sababu nimepitia maisha magumu sana, hata kwenye hustling zangu nyingi. Kwa hiyo wa kwanza kumpandisha yule anayekona machupa, si unanielewa?
Nimemuona.
Na ile nyimbo ambayo nilikuwa naimba, unajua msanii anaimba nyimbo kufikisha ujumbe, lazima wewe ndio kioo cha jamii, hao wananiangalia mimi, si unanielewa?
Sure. Sure.
Nimemwona makota chupa, nikasema anayepambana anayetafuta atapata kesho au bado. Kuna wengi vijana watanashati, mabisho, wengine mpaka wanalelewa, hawataki kufanya kazi, wanaogopa wakiokota machupa watachekwa, wakiuza karanga watachekwa. Unajua pesa haionewi aibu kwenye kutafutwa,
Sure, naelewa.
lakini ukiwa hauna utadhalilika.
Hapo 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 hapo, na tumalizie na hii hapa. Sasa hivi Singeli watu wengi wanataka tuipeleke kwenye international way. Wao wamejiandaa vipi kama Barubaru kuweza kuipeleka Singeli katika uwanja mwingine huko uhaibuni? Tuweze kukuona leo umeenda Marekani na sehemu zingine kama kina D-Voice wanavyoweza kuvuka nje ya mipaka.
Kujiandaa, nimejiandaa vya kutosha, na ndio maana kwamba nimekuwa performance bora, kwa sababu hata kama ukaimba kama Michael Jackson una performance, ukipanda watu wana vibe. Kwa hiyo ndio maana tunakiangalia, na kingine ni arrangement za management kuangalia kutafuta masoko nje ya Tanzania, kuanzia Kenya, Uganda na kuendelea huko. Na pia mimi kuna watu ambao wameshani DM wa nje ya nchi ambao wanaona kazi zangu.
Kwa tutegemee muda mrefu mzee baba unaingia pale.
Na sio joking na sio kama najiproud kusema hichi kitu.
Nchi gani hiyo basi?
Yeah.
Tuibie kidogo.
Imekuwa exclusive, tusubiri bwana.
Baba.
Kweli.
Kila kitu kinawezekana na muda ukifika without tunafanya.
Sure.
Yes.
By the way unafanya poa sana. Mimi nataka uniambie huu nyama ulovaa kwenye
Sio unyama tu. Msanii gani asingine amevaa suti? Tuongee tu kweli.
Nakubali.
Sibahatishi afu sifanye kitu kwa kuact. Unakumbuka kuna performance mimi nilitakiwa kuifanya da ya ilikuwa ni ya Samia ile ni nini style ilifanyika Tanganyika Packers. Show yangu niliinvest milioni 7.
Wewe huyo barubaru.
Performance so milioni 7. Na nilikuwa nalipwa milioni hizi.
Mbili.
Hiyo siku niliingia show ya milioni hizi.
Mbili.
Nikakataa show ya milioni 2, nika invest show milioni 7. Nilikodi gari ya kunipandisha jukwani ambayo itakuwa nitoke huku kupitia kule kupata kule. Nimechukua madansa 20. Wale walikuwa wanafanya mazoezi kila siku. Wamevaa outfit wote kuanzia juu mpaka chini mimi.
Wewe huyo barubaru. Yeah.
Wananijua, wanajua nini nakifanya, na kama unataka confirm hayo, ingia kwenye page zangu kuanzia YouTube, Instagram, utaamini ambacho nakwambia.
Mimi nakubali sana. Sasa hivi tutegemee nani unaenda kufanya naye ngoma tuondoke na hiyo hapo. Kolabo gani inaenda kuanguka sasa hivi?
Collab ambayo inakuja nimefanya na Barnaba.
Oh.
Ya inakuja na ambayo ni mwisho nimefanya na Khadija Kopa na J Combat na ndio mwisho ya mwisho kuachia. Pia kuna collab kubwa ambayo haijawahi kutokea na au niseme
Sema bwana, nipe kidogo bwana. Malizia nani huyo bwana barubaru?
simu yangu imezimika, ningekuonyesha tu DM mtu ambaye tuna chat naye, sema wenyewe wanajua nani ambaye nitakufanya naye collab na ambaye ni best yangu mkubwa sana.
Mkubwa hapa hapa Bongo au?
Simba.
Aya. Nakubali mwanangu baba, umetisha sana. Naongera sana kwa performance.
Sana. Mimi ni wa shukuru wakazi wa Dodoma, ni shukuru NBC Marathon kunipa nafasi. Nimetoa chochote ambacho niko nacho, sio kama nina kikubwa, sina kikubwa, lakini naguswa na maisha ya watu ambao wanatafuta, naguswa na mtu yote anayepambana kuliko kumuibia mwenzi.
Kabisa. Kabisa.
Yaani mimi ukiwa mwizi ni adui yako.